Hello, naitwa Ilam, ni founder wa Crypto Panueli Academy au kwa kifupi CPA. Lakini usipoteze nguvu sana ukiita CPA, it sounds better. Karibu tena kwenye mwendelezo mwingine wa kupata uelewa zaidi kuhusu blockchain technology, na sisi CPA tumejikita katika kutoa elimu hiyo kwa Watanzania. Na unajua nimekuwa nikiulizwa maswali mengi kama inakuwaje sasa, itakuwaje baada ya OM tutawezaje kutoa Pi coin zetu ili tuzibadilishe ziwe cash, pesa mkononi au kwenye simu au kwenye bank account. Na katika tutorial hii nitakuelekeza mchakato mzima wa kuweza kufanya muamala huo, lakini nitakuonyesha njia mbili ambazo tunaweza kutoa Pi zetu katika wallet zetu ili kuzibadilisha kuwa cash. Njia ya kwanza ni kama baada ya OM Pi Network katika application yake ya Pi Browser wakiwa na application ya exchange, wakiwa na internal exchange platform ambayo inaweza kufanya miamala hiyo ya kubadilisha Pi coins kuwa cash direct. Na wafanyabiashara wamechangamkia fursa. Wapo mawakala wengi ambao kama exchange ikitokea kwenye Pi Browser, mawakala watachangamkia fursa hiyo na kuweza kutoa huduma kwa watu. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni kwa kuchukua Pi zako na kuzipeleka katika platform zingine, exchanges zingine, whether ni decentralized exchanges au centralized exchanges. Sasa leo nitakuonyesha jinsi tunavyoweza kuhamisha pesa zetu, Pi coin zetu na kuzibadili kuwa cash kwa kutumia Binance Exchange. Ni platform ambayo iko popular, ni very easy to use, wana huduma nyingi, lakini pia low transaction fees. Sasa napenda nikupeleke nikuonyeshe mchakato mzima unaofanyika. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza kwenye masuala ya Pi Network, Pi Network ukitaka kuifanyia kazi lazima ujue kwamba kuna Pi application na Pi browser. Hii Pi application yenyewe iko sana sana na administration na management, lakini huko kwenye Pi browser ndio kama some sort of financial part kwenye masuala ya miamala, lakini kuna vitu vingine vingi ambavyo vinapatikana humo. Sasa tunaingia kwenye Pi browser yetu ambayo tutaenda yenyewe ndio itakuwa application ambayo itatumika, ambayo pia ina wallet humo ndani. Itatuonyesha ni jinsi gani tunatakiwa kufanya kukamilisha mchakato huu. Ukibonyeza Pi browser itakupeleka kwenye dashboard kama hii. Hii ndio dashboard ya Pi browser. Na huku watu wanafanya KYC, kuna Fireside, Brainstorm, kuna sehemu ya kumine, blockchain na vitu vingine. Sasa sisi tunaenda kwenye wallet ili kuweza kukamilisha mchakato wetu. Tunaenda kwenye wallet tujionee kwenye wallet kukoje. Wallet ndio hii hapo. Ukiclick hapo hiyo wallet itakuja ikulete mpaka mlangoni kwa wallet yako yenyewe. Sasa hii Pi wallet yenyewe ina namna mbili ya kuingia. Namna ya kwanza ni kuingiza maneno yako 24 kila mara unapofanya muamala. Lakini namna ya pili ni kuingia kwa kutumia fingerprint. Madhara ya kuingia kwa kutumia Pi wallet, unaweza kupoteza maneno yako 24. Kwa mfano kama kwenye public press unafanya barter trade, uweze kuwa na notebook umeandika maneno yako 24, kila kufanya muamala unayatoa. Unajua it's a waste of time and it's not secure. Kwa tunashauri maneno yako 24 yaache nyumbani, anza kutumia mfumo wa kutumia fingerprint. Kwa katika kila muamala unaofanya. Una click hapo kwenye fingerprint. Kama hujaset fingerprint basi muda ndio huu. Itakurahisishia maisha yako sana. Kisha ingia hapo kutumia fingerprint ndani ya wallet yako ina muonekano kama huu. Uta click hapo pay request. Hapa ni kipengele cha kutuma na kupokea Pi coin. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kutumia Pi coin kwa kutumia button hii na uka receive, maisha yakaendelea. Ukisha click hiyo, kuna namna mbili pia za kufanya miamala ya Pi coin. Namna ya kwanza ni kuscan au kwa kushow QR code. Hii inatumika sana pale unapofanya barter trade. Na mna scan simu zenu tu na miamala inaendelea. Lakini njia ya pili ni kwa kutumia wallet address. Wallet address inatumika sana kwa mfano mtu aliyoko mbali na uwezekano ukatumia hata kwa network nyingine, maanake blockchain sasa hivi blockchain ilivyokuwa imeimprove, mnaweza mkaingilia na network Pi Network ikaingia labda na Ethereum, inaweza ikaingia na Polygon, Binance na kadhalika. Kwa hiyo sisi kwa mfano kwa vile sisi tunatuma kwenye Binance Exchange, basi tuta manually add wallet address. Yeah. Una click hapo, baada ya kuclick itakuleta kwenye dashboard kama hii. Hii ni Pi request. Kwa hiyo utaandika kiasi cha amount za Pi unazotaka kuzituma, alafu kwa chini hapo utaandika wallet address ambayo ni address ya sehemu ambapo hizi cryptocurrencies zinatumwa zinaelekea, ambayo ni address ambayo itakuwa ni ile address ya Binance. Nafikiri nitakuonyesha baada ya muda mfupi. Uwezo ukabonyeza button ya send kabla hujaweka wallet address. Kwa hiyo let's pause here for a minute. Tukienda kwenye Binance kule utaona jinsi inavyokuwa. Nafikiri tumeshamaliza kipengele cha kwanza. We are very close. Na uwezo ukaamini mchakato huu wote unatumika ndani ya dakika 5 tu. Unakuwa umeshamaliza kila kitu. Kwa hiyo you can do, unajua, miamala kadri uwezavyo kwa siku. Hii ni Binance. Muonekano wake ndio hii kwenye dashboard yake. Kwa hiyo kama wewe ni mara ya kwanza kuingia kwenye Binance Exchange, basi itabidi ucreate account na process zake zinaeleweka, mfumo wa KYC unahusika. So ukiweza hivyo, ukifanikiwa una create, basi itakuruhusu kuingia na kuanza kutumia application hii. Maana pia nataka ujue kwamba mchakato wote unafanyika kwenye simu. Kwa hiyo application ya Binance na application ya Pi Browser is all good. Kama wewe ni mwenyeji tayari umeshafungua account ya Binance, basi uta login. Wala weka aboard. Itakuonyesha hivi, utakuwa umekaribisha, umeingia tayari ndani ya Binance Exchange. Sasa muonekano wake, hii ndio dashboard ya Binance Exchange. Hapa lengo letu nataka tuende tukaitafuta ile wallet address ili tuicopy tuweze kuituma kwenye Pi Network kule, alafu tuweze kutuma muamala wetu ili zile Pi coins zije zihamie kwenye Binance. So utakachofanya ni rahisi sana, utabonyeza wallet hapa kama inavyoonyesha hapo kwa chini. Ukisha click hiyo itakupeleka kwenye wallet zote za zilizopo kwenye wallet ya Binance. Kuna wallet tofauti tofauti na kila moja ina matumizi yake. Kwa mfano spot wallet, margin, future, kila moja na matumizi yake kwa wale watu ambao wanafanya trading. Lakini funding wallet yenyewe ipo mahususi kwa ajili ya kutoa miamala na kupokea. Kwa hiyo ukisha click funding pia hapo itakuleta hapo. Sasa lengo letu ni ku deposit amount ingia ndani. Kwa hiyo tukiclick hapo deposit, itatuletea ile wallet address, then tutaicopy alafu tutaipeleka kwenye Pi browser kule, tutaipaste pale, alafu tunabonyeza send. Kwa hiyo Pi zitahama zinakuja kwenye Binance. Na hapo uweze kuamini kwamba tupo karibia kabisa kumaliza mchakato wetu. Very simple. Bear with me. This is very important. Najua unataka kufanya mambo lakini lazima ujue jinsi ya kupata hela zako. Na katika funding wallet hapa katika Binance Exchange kuna activity tofauti tofauti unaweza kuzifanya, kwa mfano uka deposit, uka withdraw na ku transfer pia, transfer coin. Lakini mostly katika transfer yenyewe inakuwa ni internally, kama una transfer from one wallet to another. Sasa baada hapo cryptocurrency zetu zimeshaingia kwenye funding wallet. Now we are ready to go. Tunaenda kumalizia kipengele cha mwisho cha kutoa Binance kuja mpaka kiganjani mwako. Utakachofanya ni kubonyeza P2P ambayo ni peer to peer. Hii peer to peer yenyewe ni kipengele ambapo huku kuna wafanyabiashara wenyewe kazi yao ni kuuza na kununua cryptocurrencies tofauti tofauti. Kwa huku ndio soko lilipo utakapo interact na wajamaa. They are very busy. Kuna Watanzania wengi wamejiajiri humu and they make a lot of money. Ukishaingia kwenye P2P kuna section mbili. Section moja ni ya buy ambayo ni kununua na section ya pili ni sell ambayo ni kuuza. Kwa hiyo utakutana na wafanyabiashara ambao wananunua cryptocurrencies, lakini utakutana na wafanyabiashara ambao wanauza cryptocurrencies. Ni mawakala ambao wako very legit. Na the beauty thing about this, kabla hujafanya nao kazi ya jamaa, unaweza uka click ukakuta details zao hapo, wanatoa mpaka namba za simu. Kwa hiyo unaweza ukampigia simu, ukamshtua bwana, mimi nataka nifanye muamala hapa. Kwa hiyo ingia online kama uko offline. Yes, mnaweza mnafanya biashara tu vizuri. Sasa sisi lengo letu ni kuweza kuuza Pi zetu ambazo zipo kwenye wallet.
Kwa tunaenda kwenye section ya kusell na hapa tutakutana na wafanyabiashara ambao wanauza, wafanyabiashara ambao wananunua zile cryptocurrency zako ambazo wewe unaziuza. Na wafanyabiashara wako wanafanya biashara katika cryptocurrencies aina tofauti tofauti, Ether, BTC, BUSD, BNB, DAI. Kwa hiyo itategemea na wewe una cryptocurrency aina gani katika wallet yako katika muda huo. Lakini pia katika kusell hapo unaweza ukaenda kipengele cha juu hapo, section hii ni ya currency ambayo unataka uuze hizo cryptocurrency zako. Lakini utakapo click hapo kubadilisha currency ndivyo itakavyoonekana kwenye display mpaka huku chini. Kwa hiyo itakuelezea kabisa hapa kama ni Pi moja sawa sawa na 314,159 itakuelekeza nanunua. Lakini pia unabidi uangalie huyo mfanyabiashara ambaye ananunua, unataka kumuuzia, ana uwezo wa kununua cryptocurrency kiasi gani, inakuwa imeandikwa hapa. Ana range, labda kuna mtu mwingine labda ananunua cryptocurrency hapa kuanzia za milioni 1 mpaka milioni 5. Kwa kama ukitaka kupata labda wewe milioni 20, unaweza kurudia process mara 4. Unajua? Kwa hiyo unaweza kumpigia simu mkaelewana namna ya kufanya muamala. Sasa tuje kwenye kipengele kidogo hapa. Nafikiri maana cha muhimu tuweze kuelekezana. Wakati unavyo click hapo kuuza sasa cryptocurrency zako, unabonyeza sell, itakupeleka kwenye dashboard ambayo itakufanya wewe u create order. Nimeshaongea na jamaa bana, mimi nataka nitoe Pi zangu za kiasi kadhaa. Jamaa akamwambia okay, sawa, go ahead. Kwa hiyo utakapo press order, ile pesa yako haiendi kwake moja kwa moja, inaenda kwenye kitu kinaitwa escrow account. Inaenda inatulia hapo hiyo Pi coin zako. Sawa? Na yule huyo mfanyabiashara ukisha press hiyo order ataiona kwenye dashboard yake huko, itamwambia naye confirm order. Ata confirm. Confirm maana yake akisha confirm anakutumia hiyo pesa wewe kwanza. Huyo anataka kununua Pi coin zako inabidi akutumie muamala kwanza kwenye simu yako, manake kwenye Binance pale utakuwa umefanya registration ya malipo, labda ni mtandao wa simu au ni bank account. Akishakutumia ile pesa, manake inabidi hapa hapa nani vizuri, utakumbuka vizuri, inabidi kwanza yule jamaa kutumia kwanza wewe hela ili message iapie kwenye simu yako kwamba bwana, muamala umeingia, nimetoa milioni 2 imeingia kwenye M-Pesa au Airtel Money au kwenye bank account. Ukiona message ile, ndio wewe sasa unaenda kwenye button ya mwisho unabonyeza confirm sell. Hii part nafikiri ni muhimu sana, nipenda muijue, na nahisi kama tusipokuwa makini tunaweza tukapoteza Pi zetu nyingi sana. Hii part ni muhimu kama unavyoona una purchase order. Ukipurchase order hapo mmoja anakukubalia kule na ana confirm, anakutumia pesa, ndio unaona una confirm sell. Baada ya hapo, you know man, najua wengi mtakuwa mtasafiri, wengine mtanunua gari kali, wengine ardhi, wengine mtakuwa wafanya biashara wakubwa, lakini kitu cha kukumbusha ni kwamba tunavyofanya hivi uzalendo tuutangulize mbele, tuijenge nchi yetu. Kama you want to spend your money, spend humu nchini kwetu, na mfumo huu Binance inakubali karibia mtandao yote ya simu, lakini hata bank account pia. Na experience na benki nyingi hapa karibia zote, maana wale wafanyabiashara wanauza na kununua cryptocurrencies wako linked na benki nyingi hapa karibia zote. Kama utaweza ufungue account tano, just up to you man. Nawatakia kila la heri katika hilo. Topic inayofuata nataka nije niongelee kuhusu Zipto Wallet. Najua watu wengi wameniuliza sana maswali kuhusu hilo. Kwa hiyo stay tuned, tutorial inayofuata itakuwa ni kuhusiana na hilo. Sasa uweze ukapata hiyo tutorial ambayo inatolewa na CPA ukiwa hauja subscribe, inabidi usubscribe ili uweze kupata madini hayo, ili yakitoka wewe utakuwa mtu wa kwanza kuyapata. No? All in all, press the notification button. I see you in the next one. CPA